Nimesema baada ya leo. Sasa mimi nikimwambia ukinichafua mimi siongei, mimi nafanya vitendo. Nilienda kwao juzi juzi baada ya kuvunja mlango, bibi weye, mama yake kalia. Unajua kulia kukalia ule uchungu.
Eh, mama
Mimi baada ya kumwona ile mama analia nikaondoka. Lakini kabla ya kuondoka alitokezea kaka yake. Kaka yake akasema unamtukana mama yetu. Nikamwambia je, mimi sijazaliwa.
eh eh
Msikilize ndugu yako anafanya nini? Msikilize ndugu yako anafanya nini?
eh
Heshima kitu cha bure.
eh
Na uwezo wa kukupiga nyote. Basi yule Omari alipokuja pale yule kakake ndo kazidi kata anaenda kuchukua makarara kwao.
eh
Anarembelea na mama yake kamchukua karara, mama yake kampiga nayo Omari. Omari nitakupeleka kwa mwenyekiti. Oh, kwa uchungu yule mama akamwambia, na watu walimeona.
eh. Ndio, anamkataza kweli yule mama, anamwambia pale sitaki kugombana na binadamu, kwa sababu binadamu sisi wenyewe ndio tunamsaidia.
Umenifahamu?
Akiumwa
Hana lolote, nakwambia anapojipublisha humo kwenye mitandao na nini kote. Basi mimi ananiambia mimi ndo nina ukimwi. Kumbe ukimwi anao yeye.
Anabadilisha mada.
Tena vipi?
Vile vidoa vimetoka wapi? Vile vidoa eh, ndio maradhi yale, ukimwi wenyewe ndio ule.
Vidoa. Sijui mwenyewe. Kumbe ana ukimwi yeye, anasingizia mie.
Sasa yule pale Mauzinde, mimi anakuja kuomba msamaha, yule atakuja kuomba msamaha
Namwambia huna lolote shoga yangu, huna lolote. Mimi ndo namsaidia kula ile dawa ya msu wake, anakuja kwangu nilipokuwa nikikaa hapo, anaitia kwenye kidole. Yule wa kununua dawa msu wake kuja kwenye kidole. Nilikopa sabuni hapo, lakini sikupokopa siku ile ile nililipia ile sabuni ya mchi.
eh,
Anakuja kwangu anakata pande hiyo kunifulia, kwa sababu yeye pesa ya sabuni vipi hana. Kwa maana nikimpa pesa ya sabuni anachangia, anafua na zake.
anakuwa na
Leo anatukana mimi, anakaa anatukana mimi. Nikamwambia shoga yangu,
yule pale, yule hana maisha,
mimi mamangu, namwambia mamangu mzazi nazungumza naye, niwe na shida sasa hivi nampigia simu hapa mamangu mzazi. Basi kote ananipakazia una ukimwi si? Kumbe ukimwi anao yeye.
hana yaani yule wa
Kumbe yeye alikusha kashawe kugombana na shoga yake.
mwenye ukimwi jamani, kweli muone jamani. Hivi yule nani mamdogo wenyewe wa gengeni wa pale kwenye kibanda kamnunia. Eti kisa eti mtu anamnunia mtu anayemsaidia. Yule mamdogo naye anamsaidiaga, alikuwa anamsaidiaga sana. Eti kamnunia mamdogo kisa wewe. Sio pata shoga mpya. Eh, endelea.
Shoga mpesi ndo aloleta, mimi najuaje?
Eti huyo akati ndo kamleta mamdogo hajuani naye huyu. Yaani yule hana akili. Mwache atakuja kupata shida ya kikamatwa kupelekwa polisi.
Kumbe kashawe kugombana na shoga yake, shoga yake ankaba aligombana naye.
Anakaa kule juu naye shoga. Huyo mkaka naye shoga. Eh, alikuja kumchapa pale. Akasema tena kachukua dawa zako kule za ukimwi haraka sana uje kunywa kwenu.
Nani huyo anaambiwa?
Omar
Kumbe anatumia yeye dawa za ukimwi, anataka kusingizia wenziwe.
alimwambia hivi, nenda kachukue dawa zako za ukimwi haraka sana ukatumie kwenu. Tena kwangu marufuku na ukoma.
Basi anataka kunizulia mimi, nikamwambia hutonizulia shoga yangu, mimi mwili wangu unaonekana.
Yule hana akili.
Atajua mwenyewe. Basi kisa ndo hicho eh?
Yule hana.
Kisa ndo hicho, kanunia, sijamfanya chochote, bibi ananitukana, akinitukana na tena hanibakishi.
Kumbe kisa ndo hicho. Mimi nikajua. Maana mimi nimeona status kule.
Nikamwambia nimefanya nini sikijui.
Nimeona status katuma vijembe vyake. Hey, utaniweza mie?
Hana lolote, chupa nyumba yenyewe ya udongo ile ya kwao. Hawamlishi kwao, hawamvishi, hawamsaidii chochote, hakuna tatizo, wale watu wa kwao hawanyanyui mguu wao.
Yaani pale yule. Yaani pale siku nyingine ukimfuata unaambia hivi, nikija kusikia kitu changu chochote umenitangazia mtaani, kiwe cha ukweli kiwe cha uongo, nakuja kukutikisa. Na ukimwi wako huo sasa nakuwa kabisa.
Kumbe ana ukimwi yeye.
Endelee.
Na nyote mnamjua, nyote hapa mtaani mnamjua.
Mbona anafanya hivyo? Sasa mjua.
Sasa nakaa naye hapa hapa.
Asemjua nani? Ila amekosea sana.
Basi asinizulie mie.
Akosea sana.
Manake alikuwa anamsaidia sana.
Nimemsaidia yule mie kila siku kula asubuhi, mchana, usiku.
Jamani, nilikuwa namuona pale anakuja na mayai sio ya moja, mayai 10 si 10 na ngapi.
Na namtuma mie kwa pesa zangu.
Omari, unaenda wapi? Ai, naenda kumpikia mume wangu mimi mauzinzi. Akanipa hela sasa hivi ananipa
Mimi mume wake toka lini? Ananipakazia, ananipaka ubaya.
sasa hivi hapa ananipa 10,000 10,000, pia dangi dangi ovyo. Natulia sehemu moja. Mimi nikamwambia haya tulia.
Na kweli alikuwa katulia kwangu, lakini alikuwa ni kudaka kwa sababu alikuwa pakula hana.
Tulia. Eh.
Kula asubuhi mie, mchana mie, usiku mie. Simu yake ilikuwa mbovu ile pale, kaenda kwa fundi 5,000 tu kutengeneza system charge imemshinda, nimetoa mimi.
Nikamwambia sasa hivi tulia.
Kaja kualikwa shughuli hapa mie. Mama mkopeshe pesa. Muulize ile kijumbe nishamlipia pesa ngapi pale? Muulize ile kijumbe.
Nilimwambiaje tulia Omari, sasa natulia na kweli alinenepa siku mbili tatu.
La! Asinenepe na alikuwa anakula kwangu. Atanishughulisha mie.
Alinenepa lakini sasa hivi yule na hata umwa utakuja kuja.
Atajijua hana wa kumgaia eti. Ataumbuka.
Ana.
Basi anakaa kota ananzulia, nikamwambia rohoni mwangu usinizulie. Nimeenda kumpiga mle kwao. Sasa kama nataka kupigwa tena, hivi sasa hivi nilikuwa nimeenda kumletea kijumbe pale pesa, nikakutana naye uso kwa macho, kakimbia mbio.
Kali. Yule muoga
Umeelewa? Kakimbia mbio zake.
Yule muoga sana.
Mama njoo.
Njoo.
Au sio?
Hajasikia.
Ah, limeiva sana eh?
Ah, linakuwa tamu sasa.
Hebu njoo kwa hapa niliona. Kipande kiasi gani? Nataka fenesi.
Nataka udugu wangu.
Ah, mwambie akukatie.
Upande la kuiva sana eh?
Ah, mimi sitaki la kuiva sana.
Hili limewekwa sana hivi.
Ah, nimeanza kuuza toka juzi, sasa leo ndo yameiva.
Nimelitamani mimi kati ya ile hapa.
Sasa leo watu ndo wanayapenda.
Ili bei gani? Bei gani kipande? Kata hapa, ngoja eh.
Ili lote 500.
500. Kata tena hapa.
Pande mikubwa Zanzibar kidogo.
Eh.
Hata Gongo la Mboto sio Zanzibar.
Haya.
Gongo la Mboto ile 1000 sio natia tu kwenye glasi. Sasa huku mitaani utamuuzia nani hivi?
Sasa unapokuwa unataka kununua ununuzi wako.
Mimi nilikuwa naletewa kutoka shamba, ila sasa hivi ameisha. Nikawa napata sokoni.
Maana sema wewe nimefanya kosa mimi, angemfuata nani? Mbona yule alimfuata kwetu?
Wewe unakusema ngapi kanifanyia shehe kumfuataga yeye?
Na ulivyokuja kuja kwa hasira.
Nimekuja kwa hasira mama.
Aya mama, hapo umenisemaje?
Eh?
Wewe umeniambiaje hapa?
Nasema ule mtu uliomuona bora.
Wa maana sio wa maana, uache hayo mambo, mimi sitaki sijui ni nini. Kwa nini umeniongelea hivyo? Si kwa sababu umeumia, kwa nini nimeongea hivyo, si ndio? Ila angenifuata mwenyewe tungemaliza huko, wewe hujajua hayo.
Siwezi kukufuata wewe, nakufuata wewe, nakupata wapi? Kwa muda ule nakupata wapi? Ananiongelea Ana, anasema mimi nina ukimwi. Na ukimwi alishawahi
Na hilo ndo uliongea.
Eka loudspeaker, yeye mwenyewe kasemaje Omari anatangazia mimi huku kote na ukimwi.
ndio
Nikamwambia mama ukimwi.
Na hilo ndo uliongea jana, hilo la ukimwi tu basi. Kusikia maneno mengine. Hilo
nikamwambiaje?
Eka loudspeaker.
Mama kashasikia jana.
Yule mwenye alikuwa ananichokonya chokonya, sijui unanielewa mama. Mwenye kasema mimi na ukimwi, Omari anatangazia kote na mambo ya kupigana, yeye ndo kanihadisia jana eka.
kama mtu anakuchokonyoa chokonyoa ana
Kaniambia nimeenda kwako nikampiga hivi na hivi na hivi yote.
Mama ana mimi nitaka niongee na Ana. Mimi sitaki ya yule.
Na mimi nilichokuwa nakiongea, kusema ukweli, nilikuwa naongea kwa sababu huyu na yule ni marafiki.
Mimi
Sijui unanielewa? Kama wewe umemtangazia na ukimwi, basi na wewe una ukimwi. Sasa shida ya chukasirika kitu gani?
sasa wewe utaongeaje mambo ya mtu? Wewe Ana hujawahi kwenda na wewe kituo cha afya, hujawahi kuona mimi nakula dozi, hujawahi
Sasa yeye Omari, mimi kilichokuwa mimi nilikuwa kama nasuluhisha. Sijui nani, yes kaumia. Wewe ndio una ukimwi.
hujasuluhisha. Kusuluhisha mama, wanakuwa watu hawa wawili watuhumiwa. Huyu anakaa hapa, huyu anakaa hapa, unaanza kuongea.
Yeye mwenyewe kasema hivi wewe hawezi kukupata. Wewe kakule sijui hebu wewe nani hapo. Kakuona ukaondoka.
Mimi mama yako kashasikia kila kitu, mama hujasikia jana hapa. Mimi nimekuja kwa amani jana, nilikuwa naenda mpaka polisi kwa voice yako hili, nilikuwa naenda mpaka polisi.
Nenda tu shogangu.
Umenisikia?
Nenda tu. Kwa sababu gani mama?
Nilikuwa naenda mpaka polisi.
Mimi nilichokiongea kwa kina cha maana. Yeye mwenyewe kasema mimi nikamtangazia na ukimwi. Na mimi nikamwambia kama una ukimwi naye ana ukimwi.
Sasa wewe ndio mwongeaji yake, wewe ndio mwongeaji wake.
Shida iko hapo tulichokasirika hapo.
Wewe ndio mwongeaji wake Mauzinde.
Yeye alichokasirika hapo ni si wewe.
Nikuulize, yule rafiki yake nani yule? Sasa kwa nini uongelee mimi? Yule rafiki yako yule.
Msamea aishi.
Wewe rafiki yako?
Mimi nisamea kwa sababu mimi alichokuwa nakiongea kwa mfano kama Omari, unifuate uniambiaje?
Wewe rafiki yako?
Mimi nimegombana na Mauzinde Jumapili.
Nimeanza kuona toka
Mauzinde kaniambia mimi
posti, ya Mama Samira. Kaposti kitu na kaanza kuhoji kuhusu nani, kuhusu kichambo. Najua watu wamenunua vijora wanaenda kumchamba mtu Jumaa ngapi?
kichambo cha nini?
Jumapili. Aka comment bibie, mimi nikafatwa. Nikamwambia anapoteza mambo ya mitandaoni. Nikasema Ana mimi Ana
Mimi niliposti aliniambiaje? Hey, shoga yangu umevaa hicho kijola changu kijola, si ndio kijola chake nilichokivaa nilichopiga picha, si ndio? Nikamwambia nimevaa, akasema au wewe ndo na wewe upo kwenye mchambo wa Jumapili. Nikasema mchambo gani?
ndio basi ndio nilikuja kukuambia mimi, nikamwambia Ana nampotezea kwa hilo. Ana mimi sina baya naye. Nashangaa jana natumiwa voice. Ndio ujue kama huyo mtu si mwema kwako.
Mimi sio rafiki yangu yule, mimi rafiki yangu yule.
Sasa huyo mtu kama angekuwa anakutakia maslahi mama kweli, kama anampenda kweli yule Mauzinde, angekuwa anampenda kweli asingeituma hii voice mitandaoni.
Mimi kanipa nini? Mimi jana mimi kweli kanipa nini? Mauzinde mimi namjulia wapi?
Uongo mama?
Mauzinde mimi namjulia wapi?
Asinge
Mauzinde mimi namjulia wapi? Mauzinde mimi namfahamu. Mimi namfahamu. Wewe sio unamleta huko.
sasa yeye ndio mjishangae nyinyi mnaenda kutangaza mambo ya watu wasiokuwepo.
Ndio ujishangae sasa. Sasa mimi nachotaka kitu hichi kimoja. Naomba hapa yaishi. Sijui unanielewa? Kama unataka kupeleka pesa huko unataka la ziada, sema.
Mimi wewe unataka la ziada.
Sababu mimi wewe ndio unanijua vizuri, mimi nakufahamu vizuri. Huyo Mauzinde mimi simfahamu. Ndio kwanza umemleta na jana kanichokonyoa chokonyoa. Kumbe ana yake jambo, mimi sijui. Na nishamjua sasa hivi.
Ana lake jambo.
Basi, kwani shida si mtu kumfahamu? Mtu ukishafahamu kuna shida gani? Na kuhusu hayo mambo ya kina mama nani huyo? Mama nani huyo? Sijui mama nani. Mimi shoga yangu msiniingize kabisa.
Mimi hayo baba jana nimekuhadisia jana mambo ya mitandaoni.
Ila tu yeye mwenyewe aliniuliza.
Nimehadisia ya Mauzinde ya kwangu mimi.
Yeye mwenyewe aliniambia chambo upo.
Anaweza kusema Ana Omari na vipele.
Ya Mauzinde.
Ana vipele kote. Haya, nina vipele viko wapi?
Vipele jamani, mwenye sasa alisema ana vipele si nini ukimwi.
Aya, sema upele, na upele hapa.
Mlivyogombania pale hapo baba, mimi nilikuwa baba mamangu babangu.
Na vipele.
Mpaka akaniambia tuligombana si huko kwenu sikuwepo sikule skuli.
Na vipele unaweza kusema Omari hata baba mdogo haongei naye. Yote yamesemekana humu, hujasikia shoga yangu.
Sema hivi.
Yote hujasikia mpaka mama mdogo akasema ana kumbe ndo tabia yake, watu watakuogopa shoga yangu.
Kwa hiyo waniogope.
Kwa staili hiyo mtu akikuona atakuwa ananyamaza kimya, anaongea, anaondoka.
Kwa sababu yeye mwenyewe kanichokonyoa. Mimi wewe ndo unanifahamu.
Kitu hukijui.
Sijui nani wewe ndo unanifahamu mimi kama mbea au sio mbea. Sijui unanielewa?
Wewe ana tumeanza kujua toka lini?
Ehe, yaisha.
Huyo chuga toka chuga toka Java.
Wewe ukiamua
Siku ya Java kumpata mume wako mimi nimekuwepo.
wewe ukiamua kuninunia mimi. Wewe ukiamua kuninunia unani, lakini unanijua vizuri kiundani jinsi nilivyo.
Sasa kama mimi kama kununa mama nisingekuja kiamani kama hivi.
Sijui unanielewa?
Angekuwa mwingine ana kwa jambo la ukimwi hapa msingekaa sasa hivi. Ukimwi unafungwa. Mtu namsingiziaje na ukimwi na anaenda kupima?
Hata kama mimi mwenyewe na ukimwi utanijua mimi.
Ha? Hata kama una ukimwi wa kwako wewe, lakini huwezi kunisingizia mimi nina ukimwi.
Sasa una cheti nayo nimekupima.
Sasa
Sasa ndio mwambie huyo alokuambia mimi na ukimwi aniletee cheti changu cha ukimwi.
huyo Mauzinde anatangaza.
Shida iko wapi? Huyo ana mimi ndugu yangu na kana nyumba moja sikai naye. Shida iko wapi? Huyo anatafuta tuchokochoko wa kumtafutia maneno mtu. Sijui unanielewa?
Umeona anakutafutia maneno wewe.
Sasa nishamjua.
Sasa umeona?
Anisumbue nishamjua.
Tena ukikutana naye mpite mbali.
Nishamjua.
Hasa mtu kama huyo kukurekodi kweli?
Nishamjua. Nishamjua.
Kama kweli mtu mimi nana tunaongea mangapi?
Hata kama kanirekodi mimi sijaongea na wewe ndo unanifahamu mimi.
Tunaongea mangapi mimi na wewe? Nishe kukurekodi mimi?
Wewe ndo unanifahamu.
Ana.
Wewe si ndo unanifahamu mimi? Eh? Vitu vingapi?
Sana.
Mambo mangapi? Ndio jishangae.
Tushaongea.
Kumbe huyu ana chokochoko, mimi sitaki tena.
Nishakuwa
Yaishi. Kumbe ndo alivyo. Mimi nishajua na nishamuelewa yaishi.
yaani ana mimi nina moyo tu wa kusamehe.
Ila mimi nisichopenda kitu hiki, wewe hujapenda hivyo.
Lakini angekuwa mama mtu mwingine, yani mimi sijapenda unanitangazia kitu nisichokuwa nacho.
Wewe hujapenda hivyo. Yeye hajapenda hivyo, si ndio? Lakini mimi hapa Omari, mimi nimekosea. Mimi nimekosea ndugu yangu, naomba nisamehe.
Mimi nishakusamehe. Ningekuwa sijakusamehe hasira nilizokuwa nazo jana ningempeleka polisi, lakini naona hana haja.
Sawa.
Wewe mama yangu, huyu ndugu yangu tumecheza pamoja toka udogoni, tumeenda kudanga pamoja Java.
Nimekosea kitu kingine.
Akaambulia akapata mtoto huyu Lola anakaa anisema mtu alo hamjui, kaja hapa kafanya tako kama ungo wa uchawi, uchawini.
Nimekosea kitu kingine, naomba unisamehe, niambie.
Eti anakaa anisema.
Nisikilize Omari. Mimi huyo simfahamu. Kumbe tu alikuwa anataka chokochoko na mimi imadi afanyaje? Aje kukwambia wewe. Mimi nishamfahamu, mchao ukishamfahamu hakusumbui kichwa. Sijui unanielewa. Mimi huyo anisumbua afa mimi na tumetoka wapi?
Tena anakutafuta kwa mengine, anakuliko tena. Shukuru shoga yangu hajakupiga picha.
Anirekodi
Angekupiga picha shoga yangu ndio kwa balaa.
sauti tu hiyo, si sauti yangu au sauti ya nani?
Sio nataka usikie. Imetuma kwenye magrupu yetu yote. Eti Don Dada mashoga zake wa mtaani wanamwambia ana ukimwi. Kweli ana ukimwi.
Ila wewe angalia na marafiki. Wewe ndio unatafutia haya mabalaa yote mtaani.
Kwa hiyo unavyomuona yule rafiki mzuri mbaya.
Wewe si ndio umleta, mimi nafahamu. Wewe ndio unamleta ndani.
Wewe unajua shoga yako.
Na mimi sio rafiki yangu, mimi sio shoga yangu. Muulize Mauzinde lini tumekaa hivi tukaongea. Jana nilikuwa naenda kusuka hizi nywele kwa mama Wanya.
Ehe, mkakutana.
Nikamkuta pale kwenye ile basi. Sio unanielewa?
Ehe.
Napita na mwanangu akaniita njoo. Umeona? Nikamwambia sisi tumepita, umepita pale nyumbani tumesalimiana hivi. Akasema ah, mimi sikukusalimia vizuri, nilikuwa namuogopa nani? Omari. Sijui unanielewa, asije akakununia wewe ni shoga yake. Umeona? Mimi nikamwambiaje? Ndio mimi shoga yangu Omari hawezi Omari kununia eti kisa anaongea naye anune. Anune kwa sababu gani? Hawezi kununa mama ndo akaanza kunichokonyoa. Mimi Omari nimegombana naye sijamuuliza kwa sababu gani. Nimegombana naye mimi Omari kaniacha hapa ba. Sijui unanielewa? Kaniacha hapa kaondoka bwanake kaniachia abu. Mimi huku mgeni dada yangu. Naomba uniambie mimi mgeni kama hivi. Je, ingekuwa sehemu ya mbali?
Yes, mtoto wa mjini.
Wewe si ndio uliomleta lakini Omari.
Ndio ndiye ndio mtoto wa mjini. Yeye mtoto wa mjini, yes anajiita mtoto wa mjini.
Sasa kumbe yale maneno kwa anayoongea ananitafutia mimi chokochoko. Sasa mimi kakosea kwa sababu mimi huwaga sina skendo. Sijui unanielewa? Skendo hapa mtandao.
Sasa na ukaamua sasa Don Dada ana ukimwi.
Kwa hiyo anitafuta skendo.
Ana ukimwi.
Sijui unanielewa?
Ana na kutahadharisha si kwangu mimi tu peke yangu, hata kwa mtu mwingine.
Ukimwi mimi nishawahi kwenda na wewe kupima.
Ndio nashangaa.
Ndio unajua haya maneno alichokonyoa mwenyewe ni aseme, nimfurahishe yeye haya na ukimwi. Furahi baba. Ndio kafurahi kachukua katuma mtandaoni mali naye aonekane chata. Sasa mimi nifanyeje? Unajua kuna vitu vingine mtu avifikiri kichwani.
Halo.
Mimi tu Don Dada sio ndugu yangu. Sijawahi kukaa naye hata nyumba hii. Kwenye mambo yake mimi hanishikilia sijui kupima sijui kufanya haja. Hajawahi kushikilia hata siku moja. Leo kaongea maneno kama haya. Sikanichokonya mwenyewe. Mimi kaniambia na ukimkanizalilisha hapo. Nimeenda kwao. Sijui nini nini kaongea maneno kibao. Kumbe anataka mimi voice yangu chokonyoe chokonyoe. Sasa kumbe kakosea. Mimi huyu ananifahamu vizuri. Sijui unanielewa. Mimi tatizo
Ana tunajuana toka tunaenda kudanga Java.
sio kudanganya hapa nayo. Kudanganya. Sikiliza ngwambie.
Wewe mtoto unataka nini na wewe?
Huyu mimi Omari ananifahamu.
Ndio maana hata hizo voice angekuwa sehemu nyingine kama unavyosema ungekuja hapa ungechapa unge nini nini, kwa sababu anajua mama ana sio mtu wa skendo hizi. Ndio maana akaja taratibu hapo kunifuata. Na ndio maana nilipopewa ujumbe.
Nilivyokuja usiku mama, ilikujia wewe kwa sababu nilikuwa na taratibu. Nimekuona mama yangu, siwezi kufanya vurugu nafu unaumwa. Siwezi kuja kwa nguvu, lakini ningemkuta. Hey! Kwa moto wa jana watoto wamenituliza, wameniomba, wameniambia
Mimi najua hivi hata kama
Lakini
dada, nilikuwa nataka jana usiku polisi. Akaniambia usiende, sio vizuri. Nikasema kweli mama yake anaumwa, nitamtafutia mabalaa tena kwenda polisi kwenda kusikiliza kesi ya nini? Nitamfuata asubuhi. Umeona mpaka nimechelewa kuamka sasa hivi.
ndio maana mimi mama alikuja kuniambia.
Nimekutumia message messenger, nimekuchamba kwa messenger huko. Naona hujafungua. Nimesema na block mpaka Facebook yangu, lakini sikumblock. Nimesema namsubiri kwanza nionane uso kwa uso.
Nisize nikwambie mama, unajua vitu vingine hivi unaangalia.
Na muangalie wa kuambia.
Mimi nacho kukutana vitu vingapi? Ndio hicho ndio useme hivi mama Amina, mimi sijapenda kuniambia mimi na ukimwi, sijapenda kuniambia skendo zangu.
Mimi ana.
Uangalie na mtu wa kuniambia. Lakini sijawahi kukukoseaga wewe hata siku moja. Mimi nishawahi kukukosea wewe hata siku moja. Wewe umenikosea mara ngapi? Mbona mimi na flash? Na wewe ili la kwanza ndio uflash.
Mimi nimeflash.
Na mimi nishamjua kwamba yule ndio hivi mama.
Kizabizabi na fisadi wa mtaa.
Nampita sitaki.
Hata salamu nampita
Hata yani mie. Ya nini mtu kama wewe anatafutia mimi matatizo? Mimi na matatizo yangu.
Mwambie baba, aka unenzulia anatosha.
Sitaki. Sitaki. Sitaki kabisa, yani sitaki.
Tena hata ukimwona na yule mama mwambie aka yalonikuta yananitosha.
Hata kwanza yani akiniita tu sijui ujue kama simuoni. Sitaki kwa sababu sifanyaji, sitaki. Yaani ningependa polisi mimi.
Umeona hapa wakija hapa, akija hapa kwetu.
Anakuja hapo kwa mdogo na
Kila mtu anamuona. Umeona anaongea kwao, wamesema tushamjua ana rekodi. Hasa mtu mzuri huyo.
kunitafutia mimi matatizo. Hakika mimi na matatizo yangu.
Zanzibar kafukuzwa kwa ajili ya mambo haya haya. Kapigwa mpaka katwa masikio kwa tabia yake.
Simuona post yake. Umeona post.
Basi kama yeye kakatwa masikio huko Zanzibar, huko tutamkata ile cheche ile.
Sasa utamkata kesi.
Tutamkata cheche.
Sio wa Amina. Amina mzee ana matatizo.
Mimi na matatizo yangu na mali naye angalie marafiki. Miaka yote tunaishi hapa, miaka yote sijawahi ananiambia.
Tusha kaja ya Mubeto hapa kulikuwa kuna matatizo haya.
Ya kwapi? Lakini kenda siku amchukua. Kwani wewe umemtoa wapi?
Nimemtoa huko mbali shoga yangu.
Yaani unajua huyu anavamia vamia marafiki sana huyu.
We, nilimsaidia shoga yangu ndio amenikuta haya yote. Yamenikuta yote
Na sasa hivi sasa ananiambia nimepanga kaisi haya.
kapa mimi ndo namtafutia chumba sasa. Nani akutafutia? Unabwata. Mimi nikuoneshe chumba chenyewe. Na mbaya halisi una wema hakosi. Yule kaja mara moja na anaondoka. Umeona? Yule kaja mara moja anaondoka. Mimi na yeye tutaishi milele hapa. Kwa sababu hapa wazazi wetu wamejenga.
Alhamdulillah, kabisa.
Uongo mamangu?
Kweli unachokiongea.
Hapa sisi tutaishi milele. Yule ni mgeni. Mgeni anatakiwa kukaa naye kwa wema.
Siku yoyote anaondoka.
Muda wote anakukimbia. Pale hataki kimbia hapa, haya kakuacha siku mko wewe.
Yaani yule basi atawachokonyoa wengi sio mimi.
Yule kwa sasa hivi watu watamuogopa. Maana hao wote washasikia voice yake. Wamesema hey, anarekodi shoga yangu.
Kumbe anarekodi.
Tena kasahau kukuchukua picha. Shukuru hicho. Angekurusha mtandaoni. Angesema huyu shoga yake Don Dada. Shukuru shoga yangu. Haya chuka akakuona shoga yangu. Anaanza kukwambia kumbe sasa hivi unaona una watoto wake mjini mjini unakaa nao. Hajakuzalilisha, kakurusha mpaka Kenya shoga yangu.
Hapa nipo tu kashanzalilisha. Anzalilishe mangapi?
Kakurusha mpaka Kenya. Upo Kenya shoga yangu unalindima huko. Na hiyo voice yako na hiyo voice yako shoga yangu inaekwa mtandaoni. Upo. Inatafuta tu picha yako. Kaa tayari.
Ila yeye mwenyewe atajaribia, unajua kwa sababu gani? Yeye mwenyewe sikasema natangazia na ukimwi, watu si watasema na ukimwi kweli sikakanusha.
Kwani hana shoga yangu?
Ndio hivyo na yeye mwenyewe atajaribia.
Kwani shoga yangu hana ukimwi?
Na yeye mwenyewe atajaribia.
Shoga yangu mimi ndo ninakwambia sasa.
Maana akasema hivi, yaani mkukuta amenitangazia mimi na ukimwi.
Mimi shoga yangu kwani hana?
Akaniambia hivi eti alikuwa ananifulia nguo yangu kakuta kidonge kwenye nguo yangu.
Tena nimekuta kidonge shoga yangu cha blue.
Voice ipo. Kwa hiyo akirusha mama na yeye ukimwi umemfikia. Kazi anayo.
Ukimwi anao shoga yangu.
Au kaka, sitaki, yani sitaki kabisa. Sitaki.
Hafai hata kuonekana.
Yaani mama hata ukimuona yani hata usimsalimie, achana naye. Mtu kama huyu mtakuchukua.
Mimi nimsalimie nini?